Uzalishaji wa mazao ya biashara. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya biashara yakiwemo pamba, kahawa, chai, pareto, tumbaku, korosho, mkonge na miwa umeongezeka kutoka tani 796,502 mwaka 2015-2016 hadi jumla ya tani 1,144,631 kwa mwaka 2018-2019, sawa na ongezeko la asilimia 43.7. Aidha, zao la miwa limeendelea kuongoza kwa uzalishaji likifuatiwa na korosho na pamba. Vile vile katika kipindi hicho cha miaka minne kiasi cha tani 1,613,000 za mazao ya kahawa, pamba, katani, chai, tumbaku na korosho kiliuzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa dola za Marekani milioni 3,419.77 sawa na shilingi trilioni 6.9. Aidha, wizara kupitia bodi ya tumbaku imeuza jumla ya tani 500 za tumbaku za daraja la chini, yani reject, ambayo mapato yake yamesaidia sana kupunguza gharama za uzalishaji kwa wakulima na kuwaongezea kipato. Mheshimiwa Spika, hii tumbaku ambayo tulikuwa tunazalisha kipindi cha nyuma, hii ilikuwa inatupwa na inatakiwa ichomwe moto, lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeweza kuiuza na wakulima wameweza kupata fedha. Uzalishaji wa miwa na sukari nchini. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2020 uzalishaji wa sukari ulifikia tani 298,948.61 sawa na asilimia 86 ya lengo la kuzalisha tani 3,445,296 za sukari. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari ulikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa mitambo ya viwanda, kuharibika kwa mitambo, mlipuko wa ugonjwa wa vindungata wa njano na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali. Ili kukabiliana na upungufu huo, serikali ilitoa kibali cha kuingiza tani 40,000 za sukari kutoka nje ya nchi kwa kampuni nne za Kagera Sugar, Mtibwa, Kilombero na TPC ya Moshi mwezi Machi mwaka 2020. Kikao cha pamoja na wawakilishi wa wazalishaji, serikali, TRA na bodi ya sukari kilichokaa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa pamoja tulikubaliana kuwa bei ya sukari haitapanda kwa sababu gharama zilikuwa ziko chini. Hata hivyo, kumejitokeza na mambo yafuatayo: kuchelewa kuingia nchini kwa sukari kutokana na tatizo la COVID-19, baadhi ya wanunuzi kuficha sukari, nalo limekuwa ni tatizo sugu sana, hasa wale ambao sio waaminifu. Lakini kutokana na hali hiyo, wizara kupitia bodi ya sukari, baada ya kufanya uchambuzi wa kina na kwa kutumia sheria ya tasnia ya sukari sehemu ya 4 kifungu E kifungu cha 11A, ilichukua hatua ya kutangaza bei elekezi ya jumla na rejareja ya sukari katika mikoa yote ya Tanzania bara na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Mheshimiwa Spika, labda nitoe kidogo tu kwa muhtasari, lakini baadaye nitaweza kufafanua. Mheshimiwa Spika, sasa hivi ni kweli kabisa katika maeneo mbalimbali kunaonekana kumekuwa na upungufu wa sukari, na hii inatokana kwamba meli nyingi ambazo zilikuwa zibebe huo mzigo na kuuleta zimekuwa zikifaulisha mzigo huo kwenye meli zingine. Kwa hiyo mzigo hauji kadri inavyotakiwa, umekuwa ukija kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini nataka nitoe tu takwimu kwa kifupi sana kwamba kuanzia tarehe 10 juzi mpaka leo tani ambazo zimeshawasili na ziko bandarini na nyingine zimeshatolewa tayari mpaka sasa hivi ni tani 4,000, na tani ambazo ziko njiani ni tani elfu karibu 21 ambazo zote zitaingia mwezi huu. Na baadaye, Mheshimiwa Spika, kwenye majumuisho nitaweza kutoa ratiba lini tunategemea kwamba sukari hiyo itaweza kuingia. Lakini kuna tani 500 ambazo zinaingilia kutoka kule Kasumuro ambazo zimetoka South Africa zinakuja kwa maroli zimeshafika. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa sukari hapa nchini kwa sababu sukari iliyopo inatosheleza. Mahitaji ya sukari kwa mwezi ni tani 35,000. Na hivyo ndio maana serikali ilipotoa tani uingizaji wa tani 40,000 tuliamini kwamba inatosha kwa sababu viwanda ilitakiwa vianze uzalishaji kufikia mwezi huu wa 5 mwishoni.
Lakini bahati mbaya mvua bado zinaendelea kunyesha na ni kiwanda karibu kimoja tu kimeonyesha dalili kwamba kinaweza kikaanza uzalishaji mwisho wa mwezi. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kwa sukari iliyoingia na hatua zilizochukulia, sukari inatosha kabisa na hatuhitaji kuwa na upungufu wa sukari. Labda tu nihakikishie tu wenzangu wanaohusika wahakikishe hiyo sukari ambayo imeshafika wanaitoa na kusimamia usambazaji kwenda katika mikoa yote ambayo inahitaji sukari hapa nchini. Lakini jambo lingine, tumekokotoa Mheshimiwa Spika, bei ya sukari inayotoka nje iko kati ya shilingi dola mpaka inafika Dar es Salaam ni dola 350, mpaka nchi za mbali za Brazil ni dola 500. Ukikokotoa kwa hela ya Tanzania, sukari haitakiwi kuzidi bei tulizozitangaza. Na tumekaa jana chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na waagizaji wa sukari, hasa hivi viwanda waliohudhuria, wametuahidi kabisa kwamba bei haitakiwi kupanda. Hivyo katika sukari yote inayokuja itauzwa katika bei zile ambazo tulikuwa tumezizoea. Utekelezaji wa maeneo ya kipaumbele kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 Wizara imeendelea kutekeleza maeneo ya kipaumbele ya kuongeza uzalishaji na tija kwenye kilimo kwa kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo, udhibiti wa visumbufu, matumizi ya zana bora za kilimo na huduma za ugani, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji, ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhi mazao ya kilimo na masoko, kufanya utafiti wa kilimo na kuzalisha teknolojia kwa mazao ya mahindi, muhogo, ngano, michikichi, ufuta, alizeti, pamba, mpunga na kadhalika. Mafanikio ya Wizara ya Kilimo katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne wizara imepata mafanikio makubwa katika maeneo ya usalama wa chakula na lishe, uzalishaji wa mazao makuu ya biashara, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na masoko, utafiti, huduma za ugani na mafunzo, hifadhi ya mazao, uzalishaji wa mazao ya bustani, kuimarika kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, kuimarika kwa ushirika, kuimarika kwa kilimo cha umwagiliaji, ongezeko la ushiriki wa vijana katika kilimo, matumizi bora ya ardhi, kuhuisha mifumo na sera za kilimo na kuanzishwa kwa kanzidata ya wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo. Usalama wa chakula na lishe. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne upatikanaji wa chakula umeendelea kuimarika na hivyo kutuwezesha nchi yetu kujitosheleza kwa chakula kwa wastani wa asilimia 121 na kuwa na wastani wa ziada ya tani milioni 2.79. Aidha, katika mwaka 2019-2020 upatikanaji wa chakula umefikia tani milioni 16.2 ukilinganisha na mahitaji ya chakula ambayo ni tani milioni 13.8. Hivyo ziada ya chakula ilikuwa ni tani milioni 2.47 na kuwa na kiwango cha utoshelevu cha asilimia 118. Hali ya lishe nchini. Mheshimiwa Spika, kulingana na taarifa ya mapitio ya kati, yani midterm review ya hali ya lishe nchini katika utekelezaji wa mpango jumuifu wa kitaifa wa lishe wa mwaka 2016 mpaka hadi 21 uliofanyika mwaka 2019 unaonesha kuwa udumavu wa watoto chini ya miaka 5 umepungua kutoka asilimia 34 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 32 mwaka 2018. Aidha, kiwango cha ukondefu kwa watoto chini ya miaka 5 kitaifa kimeendelea kushuka kutoka asilimia 3.8 hadi asilimia 3.5, na pia upungufu wa damu kwa akina mama umepungua kutoka asilimia 44.7 hadi kufikia asilimia 28.7 kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha mazao mbalimbali ya chakula yenye virutubishi kwa wingi yanazalishwa, yakiwemo viazi lishe na maharagwe yaliyoongezewa madini ya chuma na zinki. Uzalishaji wa utumiaji wa mazao hayo unachangia kupunguza tatizo la upungufu wa damu unaosababishwa na ukosefu wa madini chuma na tatizo la upungufu wa vitamin A, hususan kwa akina mama walio katika umri wa kuzaa na watoto chini ya miaka 5.
Wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.